Sana TV.
Muelewe tu, nisipoteze, nisitumie dakika nyingi, kwamba yeye ni Alhaji, na tulipewa kaida moja na Ustadh Azhar, alituambia kwamba kila akiongeza kwenda hija inaongezeka jimu. Kwa hiyo anakuwa haji ji ji ji. Kwa hiyo yeye sijui atakuwa haji ji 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 ji. Hii kaida alitupa ustadhi wetu hapa.
Azhari.
Kwa hiyo yeye sijui ni jimu ngapi sasa hivi. Lakini pia tuna ndugu yetu kipenzi chetu Sheikh Zahir bin Ashur, pia ni Alhaji. Yeye kaanza na jimu moja na zitaongezeka inshallah. Lakini pia ustadhi wetu, imamu wetu Ustadh Abdallah Suleiman Mustahabu, naye pia anatoka hija, naye kaanza na jimu moja, lakini mwakani tunagana mimi naye nishike mkono inshallah, nichukue tuende wote inshallah. Kwa hiyo hawa wote baada ya kumaliza muhadhara atatuombea dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia Mwenyezi Mungu amemsamehe haji, hawa waliokwenda hija amesamehewa dhambi zao.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Maana kuna wengine hapa anaitwa haji hawajenda. Mimi nazungumza hawa waliokwenda hija wamesamehewa, na kila atakayekuombewa msamaha na alokwenda hija atasamehewa dhambi zake. Kwa hiyo tutawaomba baada ya muhadhara watuombee msamaha kwa Mola ili na sisi tusamehewe, na pia watuombee mambo yetu na afya zirudi na mambo yaende vizuri. Sheikh Othman, Kigamboni ina hamu kukusikia na Kigamboni ni yako.
Abiwan.
Kwa hiyo karibu sana, jihisi uko kwako na sisi ni wako na msikiti ni wako na waumini ni wako.
Allah.
Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi awqa'ana fi 'am al-hijri al-jadid. Wassalatu wassalamu ala al-bashir an-nadhir al-hamid alladhi lahu al-qawlu as-sadid wa ala alihi wa sahbihi wa nahnu ma'ahum wa fihim birahmatillahi ta'ala ila yawmin yatahaqqaqu fihi al-wa'du wal-wa'id. Wa ba'd, nikumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ameendelea kutufadhili neema zake. Ametufadhili neema zake tunazomuomba na nyingi ametupa bila kumuomba. Ana tabia hiyo Mwenyezi Mungu. Yale anokupa kwa kuwa umemuomba madogo sana kulikoni yale anayokupa bure wala hujamuomba. Na hizo ndio neema zake ambazo sisi hatuwezi kudhibiti hisabu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Nitangulie kwa kumshukuru Allah kwa neema zake, lakini na kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Allahumma salli wa sallim alayhi. Na baada ya hayo mukaddima latifa basita, nianzie hapa hapa alipokuwa anapaashiria Al-Habib Sharif Hassan Alwi, Mwenyezi Mungu atawilishe kubakia kwake. Tumerejea kutoka Hijazi kwa fadhili za Mungu kwenda kutekeleza ibada yake, na alipozungumza Sharifu alisema ukienda kufanya hija moja unapata ji, alafu ya pili unapata ji, ji. Sasa zile ji zinakuwa nyingi hata hajui aseme ji ngapi. Na mie sizitaji hizo ji zinazonihusu mie sizitaji, lakini Alhabib hapa tulikuwa naye pamoja, kwa hakika ni mtu mzuri, naye kapata hiyo ji. Kwenye huu mukaddima nikupeni siri moja tu na inshallah muichukue. Nilipokwenda haji kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu, mufajaa, Mwenyezi Mungu aliniruzuku pesa milioni 10. Siku zile ilikuwa milioni 8 takriban na nusu. Nikatamani kwenda hija, lakini nikafanya kikao usiku, mimi Na moyo wangu na shetani alihudhuria, ingawa sikumwalika. Katika vikao vya kheri Ibilisi anahudhuria bila kungoja kualikwa, na hata misikitini humo anakuja ingawa hakuitwa. Alihudhuria kikao kile ambacho takriban kilichukua theluthi mbili za usiku. Tunajadili nini? Ulama wanasema alfursatu la tatakarraru, an opportunity does not come twice. Fursa haijirudii. Sasa mie nimepata milioni 10, wa inda idhin sina kiwanja, sina nyumba, nakaa kwenye nyumba za kukodi. Bilisi akachangia mchango wake kwenye kikao kile. Namsikia ananiambia, anta aqil, unazo akili kweli? Huna kiwanja, huna nyumba, umepata mawazo ya kwenda hija, kisha unadhani utapata nyingine kama milioni 10 hizi wapi? Mbona hukuzipata zamani? Mbona wengine hawajapata? Una akili? Amenishambulia sana na sikumuita kwenye kikao kile, alivamia. Lakini alhamdulillah, Waislamu wenzangu, maisha ni mambo matatu. Idha salaka sa'il mal haya fakul lahu ala janahi sur'a alhayatu thalathatu umuri. Ni maneno ya Imamu Ghazali rahimahullahu ta'ala. Maisha ni mambo matatu. Ayuha sada wal qada, alhayatu thalathatu umuri. Maisha ni vitu vitatu. Cha kwanza kinaitwa at-tama'u, tamaa. Maisha yanaanzia tamaa. Kila unamuona anafanya anachokifanya, ujue kwanza ilitangulia tamaa. Ukimuona mtu kenda shamba, anayo anayoyatamani, yamemsukuma aende shamba. Ukimuona mtu amemng'ang'ania Mtume Muhammad, anayo tamaa, anataka kukaa naye peponi siku ya Kiyama, na Mwenyezi Mungu atuweke naye siku ya Kiyama. Ukimuona mtu hatoki madarasani, anasoma kwa juhudi, anayo tamaa. Awwalu shay at-tama'u, kwanza tamaa. Bila tamaa hakuna linalofanywa, lazima ianze tamaa. Anayeoa ana tamaa nyingi sana kuliko wengine. Mmoja nilimuuliza, bana, unaoa kwa nini? Ana karibu aoe. Anaambia, Sheikh bana, mimi huenda nikila chakula kwa mama ntilie, sasa wanakunja sana wale. Akinikatia kijiugali kile sioni kama kafanya sawa, bora nioe nipimiwe pale nyumbani. Tamaa, maisha ni tamaa. Athani al-amalu, jambo la pili kimaisha ni matumaini. Inaanza tamaa kisha matumaini. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema wazi, laula al-amalu ba arda'at al-ummu walada wala gharasa gharisu shajara. Lau si matumaini, mama asingenyonyesha mwanawe baada ya kumzaa. Na sie sote tumezaliwa hapa. Alipokuzaa mama yako mubasharatan alikufungia fungia kwenye viguo, akakuweka kwenye kifua chake, halafu akakupa ziwa lake. Tabu hiyo aliifanya mama yako baada ya kuwa na matumaini makubwa sana na wewe. Huyu mwanangu atakuwa atanifaa huyu, na wengine wamezidi hasa. Anaweza kuwa meneja baadaye huyu, atakuwa mkurugenzi huyu, atakuwa mbunge, atakuwa rais. Wana matumaini watu. Ndio maana tulinyonyeshwa. Wa ila mama akikata tamaa baada ya kukuzaa hashughuliki na wewe na utakufa. Mtume kasema, laula al-amalu ma arda'at al-ummu walada, mama asingenyonyesha mwanawe. Wala gharasa gharisu shajara. Mkulima, utashangaa mambo haya. Mkulima anachukua mche wa mnazi, anakwenda fukua ardhini, anauweka chini mche wa mnazi. Ahibati fillah, nani alomuhakikishia huyu mkulima kwamba huu mche utakuwa? Kamwambia nani? Kwani kumeshapandwa miche mingapi na ikafa?
Kwani huu hauwezi kuwa miongoni mwa iliyokufa? Aliyemuhakikishia hayo nani? Matumaini. Kilichomsukuma hapa ni matumaini. Naftari, tujalie ule mnazi umeota, alhamdulillah. Aliyekuthibitishia utakuwa huu mnazi nani? Matumaini. Ni matumaini. Haya, ule mnazi ukue, alokwambia kuwa ukishakuwa huu mnazi sasa utazaa. Minazi mingapi ilokuwa na haikuzaa? Hata huku Kigamboni ipo chungu mzima, imekuwa na haina kitu. Kama hamjui kama Kigamboni kuna minazi haijazaa, Sheikh Abdallah Al-Hadharami muulizeni, anaijua minazi ya Kigamboni yote, atawaeleza. Sasa we alosema huu mnazi utakuwa halafu utazaa, man huwa man ladhi yasukuka ila hadhihi almata'ib? Al-amalu, matumaini. Sasa Waislamu, huu mnazi na ukue na uzae. Alokwambia kuwa mnazi huu utakuwa utakapozaa mimi nitakuwa hai ili nile nazi, nani? Nani kasema ukishakuwa mnazi ukizaa na wewe utakuwa hai ule nazi? Nani huyo? Al-amalu, matumaini. Kama si matumaini haya, wallahi mkulima hapandi mnazi. Wa nini sasa? Maisha ni tamaa na la pili ni matumaini, na hiyo imekwenda mpaka masala ya peponi. Mwenyezi Mungu atutie peponi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam anasema, innama yadkhulu aljannata man yarjuha wa yujannabu 'anil nari man yakhafuha. Mtume katuambia si vingine, peponi ataingia mwenye matumaini. Yule anatumaini inshallah mi pepo nitafika. Na ndio nyinyi wote mna matumaini. Mngekata tamaa hata msikitini msingekuja. Na hiyo itikafu mliohimizwa na shekhe wetu wa wilaya, wallahi mngetoka. Lakini mmekaa humu kwa matumaini. Inshallah kwa haya Mwenyezi Mungu ataturahamu. Na ikawa ni haramu kukata tamaa. Kinyume cha matumaini ni kukata tamaa. Ya ibadi, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Limadha? Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Wale wafujaji wa nafsi zao, wamezifuja nafsi zao kwa maasi, wasikate tamaa na hisani na huruma za Mungu. Dhambi ulizonazo si chochote mbele ya msamaha wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakusamehe, usikate tamaa. Man anta bihaqqi. Mmoja akamwambia Mungu, ya Rab, in kunta kad akhrajtani an dairati ahli alijaba faruddani awalan, ikiwa Mola ulishanitoa mimi kwenye orodha ya watu unaowajibu, wakikuomba dua zao unajibu, mimi ushanitoa, basi nirudishe kwanza kabla sijakuomba. Wa in kunta kad azamta an tu'adhibani fakhran faman ana, kama lengo lako Mungu kuniadhibu mimi ili upate fahari, yani fahari yako wewe Mungu nkuntesa mimi, mimi nimekuwa nani? Mimi nani nategemewa nikupe fahari we Mungu kwa kuniadhibu mimi? We umepata fahari. Usiponiadhibu mimi we Mungu huna fahari. Mimi nani? Man ana? Wa in azamta an ta'fu anni fashanuka hakadha, lakini ukiazimia unisamehe Mungu bila kujua, hivyo ndo ulivyo bwana. We kazi yako ni kusamehe watu tu basi. Maisha ni tamaa, maisha ni matumaini. Athalitha alazima au alazmu ni kuamua, ni tamaa, ni matumaini, kisha kuamua, maamuzi. Asiyeamua hana maisha. Na hayo maamuzi kuna mara nyingine mepesi mepesi, lakini kuna wakati mwingine magumu. Lazima uamue, unaamua. Sasa haya si maneno yangu, ni maneno mazuri sana Imam Ghazali ametufundisha maisha. Tunakuwa na tamaa, tunapata matumaini ya tunachokitamani tutakipata, halafu tunachukua maamuzi.
Nyie mmetoka huko mlikotoka makwenu, mmekuja hapa mmeswali maghrib, Mwenyezi Mungu haikubali, alafu na dua zimeombwa na mmekaa, wallahi mmesukumwa na tamaa, na baada ya tamaa yenu mmeweka matumaini. Haya tuliyofanya hayatopita bure, Mwenyezi Mungu kayakubali haya, na matumaini hayo. Wasayuhaqiqu Allahu amalakum, Mwenyezi Mungu atathibitisha matumaini yenu. Halafu mkachukua maamuzi. Ungeweka tamaa ukaweka na matumaini, kisha ukakaa nyumbani huna kitu, lakini ukachukua maamuzi ukaja msikitini. Ni kuamua, ndiyo maisha. Sasa nakwenda kule kwenye zile jii, wakati wa kikao changu usiku na shetani alikuja, tumezungumza, ndio nilikotoka au tumeachana mahala. Ni muhimu kujua tulikotoka, sababu kama hatujui tulikotoka hatuwezi kufika tunakokwenda. Lazima maamuzi. Baada muntasafi layl, nikasema pesa zangu nitazipeleka haji mahma kana. Limadha? Nafahamu ukifanya yale ya Mungu Allah atafanya ya kwako. Shughulika na ya Allah, na Allah yupo atashughulikia ya kwako. Na hayo ya kwako yanokushughulisha kuyatamani madogo kweli kwenye utajiri wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani wewe kwa Mungu unataka nini? Kama atakupa yote uyatakao, ma naqasta min khazainillahi shay'a, hukupunguza kitu kwenye ghala ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikasema nitakwenda haji, na huyu Mungu alonipa milioni 10 haendi likizo, yeye yupo kazini muda wote na si maskini. Nikakata maamuzi. Kulipokucha asubuhi, nimekutana na mwanafunzi wangu mmoja, simtaji jina hapa, na muhifadhi, na mimi akanihifadhi Mungu siku ya Kiyama. Nikamwambia, sikiliza, huyu ni mwanafunzi wangu wa lugha, yeye ni Mwarabu, Mwarabu kamila, lakini Mwarabu rangi tu, Kiarabu hajui. Sasa akisafiri kwenda kwao Arabuni kule huwa mpaka anaona dhiki, hawezi kuongea na ndugu zake. Amekuwa Mwarabu mpaka hawezi kuongea Kiarabu. Ajabu sana, mimi nimeshangaa sana. Na hao si huyo tu, wako wengi kweli hao wakuwa Waarabu Kiarabu hawajui. Akanambia nimfundishe Kiarabu, anambia atanilipa. Nikamwambia huwezi kunilipa, hakuna malipo yanayolingana thamani na elimu utakayopewa. Wacheni kabisa fikra shaitania kusema namlipa mwalimu. Ile elimu alokupa ya siku moja tu, we unafaa kuwa mtumwa wake hapo hapo, akitaka akuuze, akitaka akufanya analotaka. Sasa unamlipaje mtu huyo? Hizi ni dharau mbaya sana kwa walimu, na imefika wakati Waislamu ziwacheni. Anaambia, nikamwambia huwezi kunilipa. Mmoja alinidharau maskini huko Nyerere Road, aliniita, ni Muhindi yeye. Akaniita kule Nyerere Road, ananiambia Sheikh, naomba unisomeshe wanangu wawili hapa. Nataka wasomeshe, ananipangia, nataka usomeshe mawili tu. Wasomeshe Qur'ani, wasomeshe na Kiarabu. Halafu muda wa darasa lako ni saa moja kutoka magharibi mpaka Isha. Kisha hapa tutakula wote chakula cha jioni. Ameniona mimi nahitaji chakula cha jioni sana pale kwake. Wa baada idhin nitakupa nauli kwenda na kurudi, na mwisho wa mwezi nitakulipa 250,000. Pugu Road. Nikamwambia nakushukuru sana bwana kwa kunita hapa kuja kunionesha namna unavyonidharau. Nimefurahi. Nilikuwa sijui kama na wewe umo kwenye orodha ya wanaonidharau kiasi hiki. Ambaye Sheikh, nimekudharau, ulitakaje? Nikamwambia naam, swali hili ulitakiwa uniulize mwanzo kabla ya maneno yako. Kazi ni kazi yangu, uzito wa kazi na ujua mimi, thamani ya kazi najua mimi. Ilikuwa uniulize mimi natakaje, kisha nikwambie. Umenipangia mpaka malipo ya. Anaambia inshallah nisame, unatakaje? Hiyo ni miaka 7-8 nyuma, takriban 10 inafika. Nikamwambia basi nisikilize, nimeshakusamehe sasa nisikilize. La kwanza, nataka uninunulie gari mpya nitakayoitumia kwa kuja darasani kusomesha wanao, mpya, na mwenye kutia mafuta utakuwa wewe. Sitii mafuta hata siku moja. La pili, mshahara wangu Kila mwanao mmoja kwa mwezi utanilipa milioni 2. Kwa watoto wako wawili unipe milioni 4. Nikija kufundisha sitaki kula hapa, uniandalie pesa yangu niende nikale nitakako, kwa sababu atakachopika mkewe hujui kama mimi nakitumia. Na nyinyi Wahindi mnatia pilipili sana, unajua. Tafadhali kwa hisani yako nipe mimi kiasi changu, nitakula nitakacho kwangu na wanangu. Kuna siku utapika hapa vyakula vya ajabu, halafu nyumbani kwangu sikuacha hata uji usiokuwa na sukari. Sitakuwaje? Nitakula vizuri kuliko wanangu, itakuwa vipi? Akanambia, shekhe bana, kama hivyo nimeshindwa mimi. Nikamwambia umechelewa, mimi ndo wa kwanza kushindwa kabla yako. Mimi nimeshindwa kabla wewe hujashindwa. Kwa hiyo naondoka. Akanisindikiza nje, tunaagana, akaniona naingia kwenye gari yangu mpya RAV4, ndo kwanza nimetoa Japani. Kwa sababu ya kutuona sisi watu dhaifu duni duni. Kaambia rudi bwana, huwezi kuniajiri kazi kwako. Niliporudi nimekuja mwambia mwanafunzi wangu mmoja, shekhe nipeleke mie leo tu. Na usimwambie mwingine baada ya mie. Peleke. Ayuha almutaallimuna walmudarrisuna almushaghiluna biilmi ddin la takunu hukara amama nnas antum shurafa, nyie ndo watukufu. Wacheni mtindo wa kudharau waliosoma hii dini, na dharau hii inasababisha watoto wetu leo hawataki kusoma dini, sababu wanaona maisha yetu si mabaya. Nikakutana na mwanafunzi wangu wa lugha, nikamwambia bwana, mimi nakwenda haji. Sheikh, unakwenda hija mwaka huu? Unaambia naam. Unazo pesa? Nikamwambia ninazo mfukoni hapa milioni 10. Akanambia nipe 4. Toa hizo 10, mimi nipe 4. Nikasema mzima huyu, nakupaje 4? Halafu nakupa kwa nini? Unajua wakati mwingine usiwe na papara kwenye mambo. Unaweza weka papara ikakusababisha ukosa kheri kubwa sana. Nikatoa milioni 4 nikampa. Akanambia nenda shekhe. Mguu unataka kuinuka hautaki, naenda vipi? Nimekupa milioni 4 ya akhi fadhil. Basi nikatoka, sikumuuliza, nikatoka nikaenda. Jioni aliniita kwake. Akaniambia shekhe, sikukwambia na mimi mwaka huu nakwenda haji. Kwa hivyo milioni 4 nimekuongezea 5 juu, zimekuwa 9, nishakulipia na mimi nimelipa zangu. Kwa hivyo utakwenda hija kwa milioni 4 tu ulizonipa mimi, nyingine baki nazo. Ndio haji. Ndio haji yangu ya kwanza. Idha kunta ma'a niyatin sadiqatin saliha, Allahu yuhaqqiqu al-amal. Nia yako ikiwa safi, imani nzuri, basi Mwenyezi Mungu anakupa utakao. Alhamdulillah, nikasafiri kwenda hija. Sasa nikawa na milioni 6 akiba. Hakuna tajiri kuliko mimi tena wakati huo. Watu wote naona nimewapita mimi kabisa kabisa. Na si hivyo, usione ni mambo maskara. Kuna watu hapa mmekaa toka uzaliwe hujashika milioni 10 hadi leo. Alayhi salatu hakadha. Mimi nilishukuru sana Mungu kanipa utajiri wote huyu na milioni 6. Kaacha milioni 2 nyumbani. Watakiwa kula vizuri wanangu. Nikachukua milioni 1 nikachange dola nikaenda zangu Saudia. Nikafanya hija. Na alhamdulillah nilikuwa naijua hija min kabla. Nimeshasoma vitabuni, nataka kufanya vitendo sasa. Sasa ndio nakuja kwenye habari ya ji za Habibi Hassan Alwi hafidhahullah wa raahu. Manasiki yamekwisha. Jambo la mwisho katika ibada ya hija linaitwa tawafu alwadaa. Tawafu alwadaa. Nikazunguka Alkaaba na iaga Alkaaba. Sasa pale nikapenya penya na nguvu kidogo. Wakati huo si sasa. Sasa zimekwisha, hata sijui zimekwisha na nini. Nikapenya mpaka nikafika kwenye Alkaaba. Hasa kuna mahala panaitwa Multazim. Ukitaka useme Multazam. Hapa mahala ni baina ya Hajar al-Aswad na Babul Kaaba dhahabi. Kutoka kwenye Hajar al-Aswad mpaka kwenye mlango wa dhahabu ule wa Kaaba, pale katikati panaitwaje? Multazim. Hapa mahala dua hazirudi. Iko hadithi iliyodhoofishwa, imedhoofishwa na wenye kazi ya kudhoofisha, lakini ulama wa mustalah wanajua Innama yajuzu al-ihtijaju bil ahadithi dhaifa fi fadail al-a'mali. Hadithi dhaifu hata iwe dhaifu vipi, kwenye mambo ya kujikurubisha kwa Mungu inafaa kutumika. Pale Multazam wanateremka kila siku malaika 70,000. 70,000 malak, kazi yao ni kuitikia amin amin kwa kila atakuomba dua mahali pale. Ukifika Multazam wewe unaomba dua, wanaitikia malaika 70,000. Nikamwambia Mwenyezi Mungu, nakushukuru Mola wangu kunileta hapa. Mimi si ahali wa kuja hapa kwa maana ya kipato, lakini wewe Allah umenileta hapa. Shukuru kwa unyonge wangu huu na udhaifu wangu. Najua sikushukuru inavyopaswa kukushukuru. Nipokee kwa unyonge wangu huo. Lakini najua wewe Allah umeahidi wanaokushukuru unawaongeza. Wa idh ta'adhana rabbuka la in shakartum la azidannakum. Wanaokushukuru Allah unawaongeza. Sasa na mimi nakushukuru, najua unaniongeza. Lakini ikiwa utanikhiarisha, unanipa nafasi niseme mimi Mungu nataka nyongeza gani, nitasema. Kinikhiarisha Allah nitasema nyongeza ninayoipenda, nyongeza ninayoihitajia. Mola wangu, usiniharamishie, usiniziwie kuja hija tena hapa kila mwaka mpaka nitakufa. Ndio nyongeza ninayoitaka. La tamna'ni an ziyarati baitika alharam wala alqabri lihabibika alayhi salatu wassalam ma dumtu hayya. Muda wote wa maisha yangu mimi nataka kutembelea nyumba yako hii. Ndio nyongeza ninayotaka. Sasa Allah ukiona hiyo ndogo, maana wewe tajiri. Sema nataka nyongeza gani wewe? Mbona kadogo hapa? Basi niongeze tena, ongeza huko, mimi sitaki wewe tena, sikupangii. Wewe jaza tu huko mwenyewe. Lakini mie nimetamani hiyo. Mie nimetaka nyongeza hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu alinipa nyongeza hiyo. Tokea mwaka ule mpaka mwaka huu sijawacha kwenda hija hata siku moja. Hadi ile nyongeza mmepewa bado? Nimepewa na Mola wangu nyongeza sasa, alhamdulillah. Alhamdulillah. Sasa G G G ziko ngapi? Sharifu anajua yeye, lakini mimi nimepewa nyongeza. Mimi nimeacha kwenda hija kwa sababu ya corona mwaka juzi, ile corona, na si mimi, dunia nzima. Dunia nzima, lakini tumekwenda. Kwa hiyo mahujaji wenzangu walokwenda hawa, kwa fadhili, kwa hisani yenu, muombeni Mungu nyongeza. Na namna ya kumuomba Mungu nyongeza ni kumshukuru. Mshukuru Mwenyezi Mungu atakuongeza. Si lazima ushukuru kama nilivyofanya mie. Wewe unaweza kumshukuru Allah kwa matendo, ukaamua kulinda hija yako baada ya kuja. Usimuasi Allah tena. Unasema mimi nakataa maasi ya kabisa, haja yangu isiharibike. Ndio namna unavyomshukuru Mola wangu. Atafurahi, atakupeleka tena. Na hizo jii zitaongezeka, zitakuwa jii nyingi sana. Ameziashiria Sharifu, jii nyingi sana. Na nyie mlobaki wenzangu ambao hamjafanya hija, inshallah Mwenyezi Mungu akupelekeni haji wote kwa pamoja na watoto wenu na famili zenu. Na hiyo nia ya haji muiweke sasa. Ekeni leo nia ya kuhiji, hija inofuata. Ekeni sasa. Aqidu niyatal hajj wa in kuntum fuqara fa ala niyatikum turzakun. Allah nia zenu atazibarikia na inshallah atakukunjulieni mambo yenu. Nilisema ni tamaa, ni matumaini na maamuzi. Tamaa mnayo, sasa wekeni matumaini na maamuzi. Mjue Mungu atakupelekeni. Halafu na maamuzi ni hivi sasa, huna kitu, tafuta mahala kajiandikishe, nenda kajiandikishe sasa. Allah akuone hili jambo unalitaka sasa kabla ya kesho. Al-Hasan al-Basri rahmatullahi alayhi alisema, inni la uakhiru amali ila ghadi lianna ghadan yaumul ajizi, mimi sicheleweshi amali yangu mpaka kesho. Amali yangu nafanya leo kwa kuwa kesho ni siku ya walioshindwa. Mabwana, kesho ni siku ya nani? Ya watu wameshindwa. Sasa wewe usishindwe, weka nia ya hija sasa, na nia yako iwe madhubuti, safisha moyo wako vizuri, na Allah atauona. Na Allah alimu bidhati sudur, Mwenyezi Mungu ataona moyoni kuna nini, Kizuri kilichoko moyoni atakusahilishia. Ukihangaika na maisha, ukipata 10,000 kwa siku, tumia 8, 2,000 kaeke benki moja kwa moja. Ingieni mununue hija sasa. Na wale wenye kuona raghba waje waandike kwangu. Maana mimi pia nina jambo napeleka mahujaji. Kutoka nilikuwa naenda mwisho na mimi nina la kwangu. Nawapeleka watu. Na mwaka huu nimepeleka watu mmoja huyu tulikuwa naye. Njoni nitakwenda kufanya hija. Mtakuwa wageni wa Mungu kwenye mikono yako. Hamna neno. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atubarikie sote. Huu ulikuwa ni mukaddima mdogo, na hata pia maneno yangu hayatakuwa mengi, madogo. Ni tathmini. Tathmini. Tathmini maana yake ni kujipima. Tathmini ni kujipima. Na ni lazima binadamu kujipima. Jambo hili liitwalo kujipima linatamkwaje? Muhasabatun nafs. Muhasabatun nafs ndiyo kujipima. Na wakati tulipoingia kwenye mwaka mpya Hijiria, Mwenyezi Mungu ametuingiza salama, ni muhimu sana kujipima. Tujipime mwaka jana, Allah alitubakishia uhai mwaka mzima. Kaifa danauta min sukhti llahi ta'ala wa la'ni, am kaifa danauta min rahmatihi wa ridahu. Mwaka jana miezi 12 umesogea kiasi gani kwenye hasira za Mungu subhanahu wa ta'ala? Wako watu miongoni mwetu wanasalullah salama, mpaka mwaka umekwisha mbele ya Mungu wamelaaniwa laana kubwa kubwa. Mwaka umemalizika, wa anta mal'unun amama Allah subhanahu wa ta'ala, unazo laana, ulishindwa kumfurahisha Mola wako mwaka mzima. Bi anwa'il kabair, bi anwa'il khataya wal atham, uliogelea kumchukiza Mungu mwaka mzima. Wa minan nas wa in kanu qalil, in kanu qalilan ma, wako watu wamebarikiwa mwaka jana, wamemaliza vizuri, wamemaliza mwaka jana wakiwa ni marafiki wa Mungu subhanahu wa ta'ala. Na nimeeleza qultu hadha tikraran wa miraran wa qultu milion marratan wa qala ghairuna. Kwa Mungu katika kuamiliana naye yanazaliwa mambo mawili tu, na wewe utapata moja, huwezi kupata mawili. Kadiri unavyoamiliana na Allah subhanahu wa ta'ala, utarajie moja kati ya mawili, na ndio lazima ujipime kati ya mawili, we unalo lipi? Ama ukiamiliana na Allah utageuka rafiki yake mkubwa, yani utakuwa ni katika auliyaihi, umekuwa ni katika mawali wake. Au utaamiliana na Allah utageuka katika maadui zake. Ukiamiliana na Allah, ima kuwa mpenzi wake au kuwa rafiki yake. Hakadha laisa thamma thalith, mawili tu. Na hata wewe hapa ulipokaa, wanaokuzunguka miongoni mwa mkeo na watoto, marafiki, majirani, wafanyakazi wenzako, katika watu hao wamegawika hivyo hivyo tu, una wapenzi wako na maadui zako, au sivyo? Na bila shaka kama ni mtu mwerevu, uko makini sana upande wa adui zako. Marafiki ushughuliki nao, utashughulika na maadui kwa sababu hujui wana mipango gani dhidi yako. Mwaka umekwisha ndugu Waislamu, 1444 umekwisha hijiria. Anta man amama Allah subhanahu wa ta'ala. Mwaka umekwisha, wewe ukiwa nani? Wewe ni katika marafiki zake Mwenyezi Mungu au ni katika maadui zake? Wal Qur'anul Karimu yukarriru al-mas'alata wa yuwaddihuha. Yaqulu al-haqqu tabaraka wa ta'ala balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Hata kama ukiweka dharura zinazotaka uwaoneshe watu kinyume na ulivyo, lakini we mwenyewe unajijua. Alasta ta'lam in kunta zaniyan, alasta ta'lam in kunta mughtaban, alasta ta'lam in kunta fattanan. Unajijua, unajijua vizuri. Sasa ni muhimu kujipima. Mwaka umekwisha ukiwa nani? Kisha ukishajipima ujiulize, amekubakisha Mungu mpaka umeingia na mwaka huu kwa sababu gani?
Kwani wewe umebaki hai kwa kuwa ni mwema sana? Kafurahi Mungu na ule wema wako kaamua kukubakisha mpaka mwaka huu mpya. Imekuwaje? Sasa nawapa bishara njema, mliomtumikia Mungu vizuri mwaka jana, na kubashirieni nyinyi mmekuwa katika wapenzi wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyinyi ni wapenzi wake wale mlomtumikia vizuri. Usisikie hii khitabu ukaona tamaa bana, ukaona na mimi nadhani nimo, na mimi kwa nini nisiingie huko? La, laisa al-imanu bitamanni wala bitahalli walakinahu ma waqa'a fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Imani Mungu anataka ithibitishwe na vitendo. Sasa kama ulitenda vizuri mwaka jana, alhamdulillah, hukukosa swala tano mwaka mzima, wewe ni katika waliofaulu sana. Wewe mwaka wa jana umejitahidi, lam tartakib kabiratan, yale madhambi makubwa ya kumuudhi Mungu hukuchuma, madogo ulichuma. Liannaka insanun adi tahmilu daman wa azman wa lahma, wewe si ni mtu wa kawaida. Anowataka Mungu ni wa alladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi wal fawahisha ma dhahara min illa lamam. Allamam iko lamam, utateleza, we ni mwanadamu tu. Lakini mwaka mzima walillahi alhamdu umepita vizuri, yale madhambi yenye kumkorofisha Mungu hukuyafanya. Wewe ni katika wapenzi wake, na kama tutakufahamu ndio mtu tukuijie utuombee dua sisi, kwa sababu wewe ni katika marafiki wa Mungu. Akhi Fadhil, mwaka mzima umepita hivi hukupita katika mlango wote wa uzinzi, umesalimika na maasi ya uzinifu mwaka mmoja. Fala haula lana wala quwwata illa billah. Mwaka mzima hukumsengenya mtu kweli, umekwisha mwaka. Ukipona wewe ni katika mawali wake, na mawali wa Mungu ana alama kaitaja mwenyewe. Anasemaje? Inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah la tabdila likalimati llah. Wapenzi wa Mungu walomfurahisha Mungu hawana la kuwatisha wala la kuwahuzunisha. Hakuna huzuni na vitisho vinavyokwenda kwa auliya illa. Lahumul bushra fil hayati dunya, wana furaha kwenye maisha ya dunia na hata yale ya akhera. Na ukisikia unaambiwa una furaha, usifikiri vile ukikosa pesa ndio imeondoa furaha. Watu nyie, kuna watu wanaamini hakuna furaha kama kuwa na pesa. Ni Mbeya, mtu mmoja Mbeya nilimwambia kila siku unaomba dua unasema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirah famal hasanatu allati tad'u Allah subhanahu. Hasana ndo nini? Yani wewe ukisema Mungu naomba hasana, hasana gani? Unataka hasana ipi? Anaambia shekhe, hujui wewe mpaka leo hujui hasana. Akanionyesha mkono, we hasana, wewe mpaka leo ufahamu hasana. Hasana imekuwaje hujui hasana? Yani bidhalika alhasana alnuqud walfulus, kwake hasana ni pesa. Nina hofu kama na baadhi yenu ndo hayo hayo, ukiona pesa ndio hasana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameyataja mambo matano tu, hayo ukiwa nayo wewe una hasana, umepata hasana. Anasema sallallahu alayhi wasallam, man asbaha aminan fi sirbihi, aminan fi sarbihi, aminan fi sarabihi. Angalia wazni, kuna sirbu, kuna sarbu na kuna sarabu. Aminan fi sirbihi, aminan fi sarbihi, aminan fi sarabihi, muafan fi jasadihi, indahu qutu yaumihi, faqad utiya dunya bi adhafiriha. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi. Matano tu basi. Atakayepambaukiwa akaamka ana amani kwenye moyo wake, aminan fi sirbihi, ai aminan fi nafsi. Akiamka mtu ana amani kwenye nafsi yake, hakuna infialatu zinazomshughulisha kumpunguzia maisha yake, moyo umepoa mwenyewe. Aminan fi sarbihi, na ana amani nyumbani kwake. Asarbu bimaana almanzil, nyumbani kumepoa, ana amani moyoni, ana amani na nyumbani kwake.
Aminan fi sarabihi, alafu ana amani kwenye njia, njiani kwake anakopita, kwa sababu si atatoka kutafuta riziki huyu, basi hana wasiwasi huko njiani, kumepoa, hakuna kibaka atakayemtaaradhi barabarani, hakuna tabu kama ana gari. Kuna wengine mkiondoka nyumbani unajua kabisa njiani hakuna amani, kwa sababu kuna watu wamevaa nguo nyeupe barabarani kule, unachagua barabara za kupita. Naam, wanakungoja tu, ukitokea tu wana nguo nyeupe wale, nisiwataji jina, mnawajua, wanakusubiri barabarani. Ana amani moyoni, ana amani nyumbani, ana amani njiani. Hili ni la tatu. Thumma madha ya Rasulullah, muafan fi jasadihi, halafu ana afya nzuri mwilini, ameamka na afya yake ni nzuri, Mwenyezi Mungu kamuafu, mzima wa afya. Indahu kutu yaumihi, na ana chakula cha leo, sio cha kesho na kesho kutwa, ana chakula chake cha hii leo. Akiyapata haya matano mtu, fakad hizat lahu dunya biasriha, huyu kwa lugha ya Bwana Mtume Muhammad ameshapewa dunia nzima na vilivyomo ni vyake. Yaani siku hiyo ukiamka una hayo matano, umempita mpaka rais wa nchi, kwa sababu rais wa nchi si anamiliki na kutawala nchi moja tu, au sio? Rais si anakuwa rais wa nchi moja. Ukiwa na haya matano umepewa dunia nzima. Allah, Mtume kasema umepewa dunia na vilivyomo. Sasa hiyo ndiyo hasana. Hasana sio kusema mambo ya pesa. Hasana ni mambo haya matano. Watukufu mabwana, ikiwa mwaka mzima uliishi vizuri na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakad ata'ta Allah maulaka fi awamirihi, ijtanabta al-ma'siya wal kaba'ir fi maharimihi, fa anta min awliyaihi, umekuwa katika rafiki zake Mwenyezi Mungu. Akihesabu marafiki zake na we umo. Sasa nishaeleza hapa, unajijua tu mwenyewe, unajijua mwenyewe. Mwenyezi Mungu atufanye katika rafiki zake. Na kama ulikorofisha, fa anta min a'daihi, umeingia katika orodha ya maadui zake. Tunaweza kukusanyika kama hapa, waliyadhu billahi, kumbe humu kuna maadui wa Mungu chungu mzima, wamejaa maadui zake maskini, na tumekaa nao. Mwenyezi Mungu awaokoe na atuokoe sote. Alastum ta'lamun anna fikum man lam yurai khamsa salawati fi sanati almadhiya. Humu tulimokaa jamanini, hivi hakuna mtu ambaye swala tano mwaka mzima hakuzichunga? Hakuna watu hawaswali hapa Ijumaa ila mpaka Ijumaa nyingine? Kweli hamna hapa? Hakuna watu walipotoka Ramadhani imekwisha hawajasali kabisa, hamna. Jamanini, hakuna mtu hapa kakaa kusema sema uongo ndio mfumo wa maisha yake, kweli hakuna. Mwenyezi Mungu atustiri aibu zetu, atukinge na maasi. Sasa tulipochuma maasi mwaka jana, ina maana tulimkhalifu Mwenyezi Mungu, tukafanya sulhu na sheitani. Yeye Mungu alituambia sheitani ni adui yetu wazi wazi kabisa, inna shaitana kana lakum aduwan fattakhidhuhu, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa. Katutangazia Mola wetu Bilisi ni adui yetu. Ma'al asafil kabir, tumetengeneza musalaha, tasalahna ma'a shaitani, tumefanya mapatano naye. Asoyataka shetani ndio tunafanya na yale ya Mungu tunayapa mgongo. Tumekuwa adui wa Mungu, tumekuwa rafiki wa shetani mwaka uliopita. Sasa Allah ametuingiza mwaka huu mpya. Hii ni nafasi tumepewa. Tumepata nafasi Waislamu wenzangu, tumeingia mwaka mpya tukiwa hai. Sisi tuko hai, tuna afya nzuri. La kwanza tumshukuruni Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumshukuru katubakishia uhai. Ni muhimu sana. La pili, tumuombe mwenyewe ulinzi na taufiki, atuchunge basi katika mwaka huu. Mwaka huu tuishi tukiwa rafiki zake na wala sio maadui zake. Na urafiki wa Mungu unachumwa mabwana, urafiki wa Mungu unachumwa. Yaani unatakiwa kuchuma urafiki naye, na namna ya kuuchuma ni kujitahidi kuishi kama alivyoishi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kila mmoja ajitahidi kutafuta Bwana Mtume aliishi vipi, Bwana Mtume aliamrisha yepi, alipenda mambo gani, alichukia mambo gani. Basi tukae kama Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni ukweli usiokuwa na shaka yoyote, haiwezekani kutimiza.
Sawa sawa alivyoishi Mtume, haiwezekani. Na nilisema hapa na nimesema na kila mahala, hakuna mtu yoyote kwa hakika anayeweza kuishi na ametimiza sunna zote za Bwana Mtume Muhammad. Hakuna huyo mtu. Kwa sababu gani? Hilo litalazimisha iwe wewe na Mtume sawa sawa katika maisha. Wadhalikum shibhu mustahil bal huwa mustahilun nafsu. Lakini tujitahidi, jitahidi kumfuata Bwana Mtume katika matendo yake na maneno yake, ili mwaka huu tuwe rafiki wa Mungu na sio maadui wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila siku mtu afanye tunachokisema hapa, muhasabatu nafsi, tujipime. Usijipime mwisho wa mwaka, utakuwa umechelewa. Jipime kila siku ya Mungu. Ikifika jioni jipime, mimi nimeshashinda kutwa nzima, nimeshinda nikiwa nani kwa Mungu? Nimeshinda mimi ni adui yake au ni rafiki yake? Jipime na wallahi utajijua. Lakini ukimsikiliza Al-Imam Al-Adib Muhammad ibn al-Husayn bin Abd al-Barakati As-Saggaf Al-Hadrami ametuambia, man istawa lahu yawmani falyayqan bi annahu insanun fashil, mtu yoyote ambaye siku zake mbili zitalingana athibitishe kwamba yeye ni binadamu aliyefeli. Man istawa indahu yawmani falyayqan bi annahu insanun fashilu, akijua mtu siku zake mbili ziko sawa, ajue tu kama yeye kashafeli. Unatakiwa siku zako mbili zitofautiane, yani ulivyokuwa jana usiwe leo. Ukiona ulivyokuwa jana ndivyo ulivyo leo, umefeli. Umefeli. Mahadha jana kama hukukosa swala zote tano, ulisali kwa alhamdulillah, basi siku ya leo iwe ni swala tano na zile sunna usiache, uongeze jambo. Jana kutwa nzima ulitoa nafaka kwa ajili ya familia yako, basi leo nafakatul wajiba kwa family upate japo 500 ukatoe sadaka kwa mtu asiyekuhusu. Jana na leo isiwe sawa, na mwaka jana na mwaka huu ulioanza usiwe sawa. Ikiwa hali yetu ya mwaka huu mpya italingana na mwaka jana, ujue sote hapa tumefeli, na hakuna kufeli kuliko huko. Idhan muhasabatu nafsi, tumefundishwa na Sayyidina Said bin Jubairi, hadha akbaru tabi'ina rahmatullahi ta'ala alayhi. Kuna mtu mkubwa sana ambaye kasomeshwa na maswahaba wengi, ni Said bin Jubair. Ametuambia inatakiwa uigawanye siku yako mafungu manne. Kila mtu agawe siku yake mafungu mangapi? Mafungu manne. La kwanza, saatan tunaji fiha rabbak, lazima kwa siku uwe nacho kipande cha muda ambacho utakaa umtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uzungumze naye. Wacha yale mazungumzo ya pamoja kwenye swala msikitini na dua zinazoombwa msikitini, wacha hizo, upate nafasi uwe wewe na Mungu tu. Kwa nini? Lakad ulidta faridan wahida wa yawma wafatika satamutu farida wa satudfanu faridan. Watu wote umewakuta duniani hapa. Sasa kaa peke yako mahala na Mungu uzungumze naye, upate hicho kipindi. Athani, saatan tuhasibu fiha nafsak, upate muda wa kujipima kwenye hiyo siku moja, upate muda wa kujipima, hivi mpaka muda huu, kati ya thawabu na dhambi na kipi kingi, kati ya wema na uovu, mimi sasa ni nani? Ikitokea kama sasa hivi natolewa roho yangu mimi na kwenda wapi? Jipime. Lazima kuji. Tena hii ni nzuri kwa sababu unajipima kwa hiari kabla ya kuhesabiwa kwa lazima. Ndiyo kauli ya Bwana Mtume Muhammad, anasema hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, kabla an tuhasabu. Unajipima mwenyewe, man ana. Thalitha, nambari tatu, saatan tudhakiru fiha wafataka au akhirataka, uwe na kijimuda umekipata kwa siku, unakumbuka kifo chako. Na kukumbuka kifo ndiyo amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema istakthiru min dhikri hadimil ladhati, fanyeni wingi wa kumkumbuka anayezikata starehe zenu, anayevunja burudani zenu. Nani? Almaut.
Sasa we upate nafasi, unakumbuka kifo. Unajua iko siku moja nitaondoka kwenye huu ulimwengu, tena bila khiari yangu, na nitaondoka ulimwenguni kabla ya kutimiza mahitaji yangu. Itanifikia siku ya kufa baghtatan, nikiwa bado nina mipango na matumaini marefu sana. Ndiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipiga mstari khatta khattan alayhi salatu wasalam, akapiga mstari mrefu, alafu akasema hadha insanu. Mwanzo wa mstari yuko mwanadamu, halafu ncha ya mwisho wa mstari kuna ma yatamannahu amaluhu, huku kuna anao yatamani, huku mwisho wa mstari mengi kweli, natamani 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 kile natamani, yako mwisho huku. Halafu katikati ya mstari kuna kitu hapa, ala wa huwa almautu, mauti yapo katikati hapa. We uko huku na mwisho kule kuna unaoyatamani na kuyahitaji, katikati kuna kifo. Maana ya hadithi hii ni nini? Kila alokufa alikufa bado hajamaliza mipango. Hakuna alokufa baada ya kuwa kapata yote anayoyatamani, hayuko mtu huyo. Sasa upate muda wa kuikumbuka siku ya kuondoka duniani. Saamutu hatman, mimi nitakufa tu. Siku ya kufa inatolewa roho yangu, anakabidhiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watakuja watu watanishika mwilini kwangu kila wanapopataka wao, wa ana la astati'u an aqula lahum watanifanya wanachotaka, mimi siwezi kuwazuia, watanibeba. Albidayatu hiya nihaya, imekuwa mwanzo ndo ule mwisho. Mwanzo wako ulizaliwa ukabebwa tu, na siku ya kufa ni hayo hayo. Halafu ukaogeshwa tu, huwezi kuoga, na siku ya kufa ni hayo hayo. Ukavalishwa nguo, na siku ya kufa ni hayo hayo. Ukanyenyuliwa. Hakadha albidayatu hiya nihaya, inanijia siku hiyo, na pengine ni sasa au baadaye. Sasa mimi nimejitayarisha nini? Ukumbuke siku hiyo. Ukiipuuza ukaona kama huhusiki, na tabia ndo hiyo, watu wanaona kama hahusiki, habari ya kumbuka kufa. Kufa vipi? Na mwingine ukimwambia anaona unamfanyia uchuro mkubwa sana. Mambo ya kufa kufa vipi bwana? Rafiki yangu kule Msasani alijenga nyumba maskini, nimeshaeleza hapa. Kajenga nyumba nzuri sana Msasani, akanialika kwenda kuikagua na kumuombea dua. Nikaenda kuikagua, mashaallah, nyumba nzuri sana. Kila mahala ukipaangalia ni pazuri kuliko ulipopaacha. Safi kabisa, nyumba ya ghorofa moja. Mmoja katika watu wangu nilikwenda naye tukatembea tembea kukagua wanafunzi wetu wale. Tukafika kuna mahali kuna choo kimeamirishwa sana, kimependeza kule chooni. Yule kijana akaniambia, Shekhe, mimi nyumba hii nikipewa huku chooni tu kunanitosha kuishi. Ilivyokuwa nzuri mpaka anatamani akabidhiwe choo tu akae chooni basi. Sasa yule bwana mwenye nyumba ananisubiri nimpe sifa, na mimi simpi, nimetulia tu. Ananiambia, Shekhe, umepaona hapa? Anambia naam, nimepaona. Na hapa? Anambia nimepaona. Simwambii sifa yote, mimi nimetulia tu. Ni kama sitimizi lengo lake vile. Baadaye akaamua aniombe hizo sifa. Anambia, Shekhe, unaonaje hii jengo? Si nimepiga bao mimi? Nimepiga bao sana hapa. Nikasema kweli. Sasa anataka kazi yangu, anaona sifanyi, kaamua kunihimiza. Nikamwambia hebu angalia pale ile nyumba alivyoijenga, ukisimama juu kwenye balcony, nyumba ya ghorofa moja, nyuma ya nyumba yake kiasi cha mita 1 kuna makaburi wanazikwa watu. Nikamwambia hebu subiri kidogo, hebu angalia pale. Akatazama. Nikamwambia sasa hapa umepiga bao kama unavyosema, lakini siku chache zijazo utatolewa. Utatolewa utake usitake, humu watakuja kukutoa watu. Na wakati wanakutoa sio wanakuonea, wenzako wanafanya ibada. Wakikutoa wanakutoa huku wanalipwa. Watakutoa huku wao wenyewe wanapata thawabu kule kukutoa. Halafu utapelekwa pale. Je, bao la pale ushapiga? Maana pale ndio milele pale, humu utatoka. Anambia Shekhe, umekuja kuniapiza? Unaniapiza kwa sababu zipi? Mimi nilikuitia hayo. Nikamwambia mimi nimekukumbusha tu, sasa utanisabe, lakini najua na we unajua, na umri wake hapungui miaka 55. Nikamwambia hivi karibuni utatoka huko. Watakupeleka pale ndo utakwenda ishi pale. Sasa bao la pale tayari. Hakufurahi. Nikaondoka. Sasa hanipigii tena hata simu akawa. Nikipigia mimi hapokei. Hadi leo hatuongei kwa simu maskini. Amechukia sana nilipomtajia kifo.
Na nyie mlokaa mbele yangu pamoja na mimi tutaondoka. Upate muda wa kukumbuka habari za kifo chako. Tutaondoka lazima. Na nikiwaangalia watu hapa mlipokaa, hizi sura zenu mpaka naogopa kidogo, kwa sababu naona wengine mmebakisha siku mbili sijui hapa, wengine mna siku moja mmebakisha. Basi Mwenyezi Mungu atusaidie tu, sura zinaogopesha kidogo. Mcheni Mwenyezi Mungu na mjipime kila siku. Muhadhara wa leo ni muhasabatu an-nafsi, ni kujipima. Jipimeni kwa level ya mwaka. Mwaka jana umepita nyie kina nane na Mola wenu, sasa mnaingia mwaka huu, mmeingia vipi nyie na kaifa halukum ma Allah, na mwaka unaanza kwenda huu. Sasa mnamalizaje na mwaka huu? Tumuombe Mungu atupe usalama, atujalie, akuze imani zetu, atustiri aibu zetu. Mwenyezi Mungu atusamehe na dhambi zetu, abariki na kazi za mikono yetu, na huo mwisho ukifika anatuchukua aufanye mzuri mwisho wetu kwa fadhila zake na kwa jaha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma tasma'una wa jazakumullahu bihusni istima'ikum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.